Bwana mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko maeneo ya Kijiwe Ng'ombe. Hapa ni Kichemchemu, tunapiga stori na mashabiki wa aina mbalimbali. Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga, lakini hapa tuko naye sasa hivi, huyu ni shabiki mwananchi. Bwana, nikikwambia mwananchi ujue ni Yanga. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwanza hongereni kwa kuvuna alama 4 mpaka sasa hivi, japokuwa sio tegemeo lenu. Mlitamani kuwa sasa hivi ikiwezekana mshafuzu, lakini mnaonekana mmefufuka na mmeamka kuzitafuta alama 6 sasa hivi. Safari hii mmeelekea Mauritania kwenda kukutana na Al Hilali ya Sudani. Kwanza mnakionaje kikosi chenu? Mnaweza kutoboa kuzitafuta hizo alama 6, lakini mwanzo kesho mnaenda kutafuta alama 3. Vipi, mnakiona vipi kikosi chenu?
Kikosi chetu sisi cha Yanga Afrika au wananchi sisi tuna uhakika kwa sababu kutokana kidogo mara ya kwanza ile ilikuwa kidogo tumepoteza mechi mbili, lakini kwa sasa hivi gusa achia twende kwao, kikosi kina yani wanakiogopa ni. Kwa hiyo sisi kule ugenini sisi tunaenda kushinda na mechi ya mwisho tunakuja kumaliza Benjamin Mkapa hapo.
Jeuri hii mnaitoa wapi? Kwa sababu huyu Al Hilali sio mara ya kwanza, sio mara ya pili kuwafunga wananchi, na inaonekana kwake mmekuwa kama wateja.
Sasa hivi kwa ujeuri, kwa sababu sisi sasa hivi kikosi chetu tuna uhakika yani kama kitafanya vizuri na tunaenda kumfunga kwake, yani tuna uhakika kabisa 90%, yani tunaenda kumfunga sababu timu yangu kama mimi mwananchi naiamini. Yani wachezaji wangu wote walioko mbele wote naona wako full kabisa, ni wana uwezo wa kubadilisha matokeo yoyote yani.
Pacome Zouzoua, Clement Mzize wanaonekana wako kwenye kiwango bora kabisa sasa hivi, ukiongezea na Kibwana Shomari. Siri ya mafanikio ya wachezaji wenu kuwa bora namna hii ni ipi haswa haswa?
Yani kutoka kwanza uongozi wetu kwanza wa engineer na benchi la ufundi wote kwanza walikaa pamoja wakaangalia wakasema bwana tumepoteza mechi mbili, kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa iwe siwe, inatakiwa timu ifanyeje, ifanye vizuri. Ndio maana hata Mzize mwenyewe umeona hata ile juzi juzi hapa ilipofungwa goli paka hao Simba wenyewe walishangilia lile goli, kwa sababu tulikuwa down kidogo kwenye kijiwe chetu hapa, walinyanyuka kabisa wazee wa Simba kushangilia lile goli. Kwa hiyo vijana sasa hivi wana uhakika kabisa wa kufanya vizuri, tunapindua matokeo mechi zetu 2 pointi 6 na zile 4 zinakupo 10, uhakika.
Hauoni sasa mbio hizi zote za kuzitafuta hizi pointi, lakini kama kuna sehemu ambayo mnaweza kwenda kugonga mkashindwa kuzipata hizi pointi na mkashindwa kufuzu, hauoni kama kwenu itakuwa ni aibu kubwa sana kuto kufuzu hatua ya robo fainali wakati mkiwa na kikosi bora?
Haiwezi kutokea hivyo. Mimi nataka nikwambie ndugu mwandishi, uhakika kabisa ni kwa chama letu sisi la wananchi, pointi 6 tunachukua na zile pointi zetu 4 zinakupa pointi 10, yani hiyo weka 100% ni uhakika kabisa ni.
E bwana, hawa ni wananchi wanakwambia lengo lao kubwa ni kuzitafuta alama 6. Lengo lao kubwa ni kuzitafuta alama 6 na kufuzu hatua robo fainali. So, e bwana, mimi nikutakieni kwanza kila laheri kuelekea mchezo wenu wa kesho kutwa.
Na ishara Mwenyezi Mungu atatubariki.
Shukrani sana.
Asante.